Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba mupo salama wana Kenyan Media. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra na hichi ndicho kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yametokea kisha yanakuwekea evidence ama kinakuwekea evidence unaelewa kwa undani. William Samoei Ruto ameweza kuwajibu Wakenya ambao wameweza kughadhabishwa na tabia yake William Samoei Ruto kusafiri sana sana kuelekea rubaa za kimataifa, haswa kipindi hichi ambapo gharama ya maisha imepanda, gharama ya mafuta imepanda, gharama ya taxes imepandishwa, bei za bidhaa mbalimbali zimeweza kuongezwa hapa nchini. William Samoei Ruto akizungumza kutoka upande wa Eldoret Uasin Gishu nyumbani kwao, sasa ameweza kuambia Wakenya kwamba waache kumpigia kelele kwamba anasafiri sana sana. Hilo ndilo nataka niweze kukufafanulia tena kwa undani zaidi, yale ambayo ameweza kuyazungumzia mpaka yakaweza kusababisha akasema kwamba Wakenya wanampigia kelele eti mbona anasafiri sana sana kuelekea rubaa za kimataifa. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde moja mbili, upige subscription, ubonyeze kengele, ulike video mkono wa kushoto, kisha uisambaze, yani uweze kuishare ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Ukisambaza mtazamaji wangu kuelekea kwa grupu nyingi ambazo uko nazo, bila shaka utakuwa umejenga kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media kuendelea kupanuka. Tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers. Unanielewa mtazamaji wangu? Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. William Samoei Ruto ameweza kuwajibu Wakenya vibaya tena zaidi, eti kwamba wanampigia kelele mbona anasafiri. William Samoei Ruto wiki hii, kipindi ambapo alikuwa upande wa Kwale, I think ilikuwa ni Kwale Taita Taveta, alisema kwamba amepunguza bajeti ya kusafiri. Amepunguza bajeti ya kusafiri kutoka kwa mawaziri wake, amepunguza bajeti ya kusafiri kutoka kwa CAS. Kumbe CAS wanafanya kazi, akina Millicent Omanga wanafanya kazi. Amepunguza bajeti ya CAS, akapunguza bajeti ya watu mbalimbali wa serikali ambao wanasafiri kuelekea kwa rubaa za kimataifa. Hii ni baada ya gazeti la Taifa Leo kumulika kwamba serikali imepunguza shilingi milioni 500 za kusafiri, lakini William Samoei Ruto akajitokeza na kusema kwamba yeye amepunguza shilingi bilioni 11, sio shilingi milioni 500. Na kumbe hizi pesa alikuwa ambazo alikuwa anasema kwamba amepunguza, alikuwa amezipunguza ili yeye aweze kusafiri. Naomba uweze kusikiliza jinsi ambavyo aliweza kusema kwamba amepunguza shilingi milioni, yani bilioni 11, sio shilingi milioni 500 za kusafiri. Alafu tuendelee tena zaidi.
Wafanyabiashara katika sekta hii watasonga mbele. Tunaelewana? Nilikuta budget ya sekta hii ya madini ilikuwa milioni 130, lakini nimepunguza ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500, nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kama wewe unaenda kufanya kuzurura, ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda ama kwenda kununua jeans ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi.
Akawaambia Wakenya kwamba imepunguza hela za kusafiri. Wakenya wengine wakaamini, lakini mtu kama mimi siwezi nikaamini maneno ya William Samoei Ruto. Sasa hivi ameweza kuambia Wakenya kwamba wasimpigie kelele mbona yeye anasafiri. Sasa Wakenya mbona wasiulize mbona rais anatembea tembea sana badala akae nchini Afanye nini? Awafanyie Wakenya kazi, aone jinsi ambavyo anapunguza unga, apunguze taxes, aweze kuunda ajira, ama kipindi cha kupeana ajira apeana ajira kuelekea kwa Wakenya wote, sio kabila mbili hapa nchini. Lakini kipindi ambapo ako hapa nchini unamkuta ndio yule ameenda kufungua barabara za wenyewe ambazo ziliundwa kitambo. Kama hayupo nchini ameenda kurandaranda ng'ambo, jinsi ambavyo ameweza kusema kwamba wengine huwa wanaenda kurandaranda. Unanielewa? Anyway, leo tumeweza kukamata William Samoei Ruto peupe. Sijui kama watu wale wa Kenya Kwanza ambao wanatutusi sisi watu wa Azimio, aswa mimi, kuna wale watu wa Kenya Kwanza nadhani ama na kuomba uanze kufuatilia comments section hapo hivyo chini. Unaona kwamba watu wa Kenya Kwanza bwana wanatuleta, oh, eti tunachukia William Samoei Ruto, tunafanya nini? Leo tumeweza kumkamata peupe akiwa anadanganyana kanisani. Unanielewa? Mnamo mwezi wa 9, kipindi ambapo alikuwa kanisa upande wa Lang'ata, Nairobi County, aliweza kuambia Wakenya kwamba ametembelea Marekani, kampuni ya Google, kampuni ya Apple, sijui ni kampuni ya Angoa Angoa, wamempea kazi 200,000, 300,000, 400,000. In general, ukipiga hizo hesabu zote kutoka Marekani, walikuwa wamempea 100,000, 200,000, 300,000, ukipiga zote zinakuja almost 600,000 job opportunities kutoka Marekani. Unanielewa? Kisha akatuambia kwamba mwezi wa 10 huu sasa angeelekea upande wa Saudi Arabia kusign deal ya 500,000 job opportunities. Akatuambia kwamba Ujerumani imempea 200,000 job opportunities. Do you know that William Samoei Ruto leo akiwa upande wa Uasin Gishu, Eldoret County, ameweza kudanganya? Ameweza kudanganya. Na Wakenya sasa hivi fumbueni macho, huyu mjamaa anawadanganya. Kwanza sikiliza akiwa upande wa Lang'ata jinsi ambavyo alikuwa anaeleza, alafu nikuwekee upande wa Eldoret jinsi ambavyo alikuwa anazungumza.
We have negotiated with many companies. Mimi nilikuwa Marekani juzi, nimetembelea kampuni ya Google, nimetembelea kampuni ya Intel, nimetembelea kampuni ya Apple. Hizo kampuni zote wanatafuta wafanyikazi. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa, ametueleza anahitaji wafanyikazi 200,000. Alisema mwenyewe akiwa hapa. Watu wa UAE wanasema wanahitaji wafanyikazi. Saudi Arabia, mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana, naenda kuweka sahihi, wanahitaji wafanyikazi 500,000. Na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan.
Mko na imani na huyu rais wa taifa la Kenya ambaye ni mtalii? Mko na imani kweli naye? Mko na imani naye kwamba atakuja kutekeleza vitu? Kama unasikia haya mambo ambayo anasema sijui ni mambo ya digital works, mambo sijui ya ngoa, yote ni ya ukora. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Uasin Gishu, Eldoret, nyumbani kwao, ameweza kujikaanga yeye mwenyewe. Kumbe ni kana kwamba huwa akisema maneno huwa haendi aketi chini asikilize kile ambacho ameweza kukisema, kiingie kwa akili, kitulie kule. Ndio maana akienda mahali asije akaji contradict, yani akajichanganya. Kipindi ambapo alikuwa Eldoret alisema kwamba Ujerumani wamempea 250 job opportunities, na unaelewa hapo awali alisema kwamba walimpea 200 job opportunities, 200,000 job opportunities. Saisi amesema kwamba wamempea 250,000 job opportunities. Akaeleza kwamba Marekani wamempea 250,000 job opportunities. Hapo awali alikuwa ametuambia kwamba ni 600 kwa sababu 100, 200, 300 ukijumlisha zote 600,000 job opportunities. Cha kushangaza, wakati ule alituambia kwamba angeenda Saudi Arabia assign deal ya 500,000 job opportunities. Sasa hivi akiwa kwao nyumbani amesema kwamba alienda Saudi Arabia. By the way, alikuwa Saudi Arabia last week. Akaenda Saudi Arabia akasign deal ya 350,000. Sasa hivi sio 500,000 Ni 350,000 job opportunities. Unanielewa? Alafu ndio mnasema kwamba huyu rais ako serious. Ako serious. Ako serious na vitu ambavyo anasema. Sikiliza hapa hivyo.
Kutrain vijana wetu na vile vile tuweze kupata ajira kwa mtandao inayoitwa digital jobs. Pale kwa kila ward tutakuwa na vijana 300 500. Tunaweka kompyuta pale, wanajifundisha. Serikali nyingi ambayo tumeongea na wao, Germany, rais wao alikuwa hapa, ametuambia ako na nafasi ya vijana 250,000. Watu wa Canada tumeketi chini, nimeketi chini na rais wao, wako na nafasi karibu the same. Marekani almost the same. So tunataka tupanue ajira ingine karibu milioni 1 kwa vijana. Na mimi nataka kila mjumbe na MCA, wewe MCA lazima ujue hiyo ICT hub kwa ward yako iko wapi, na uanze kupanga na mjumbe wako, because creating jobs must be deliberate. Nilikuwa wiki iliyopita pale Saudi, tumekubaliana na wao, wanahitaji watu wanataka kufanya kazi huko kwao, watu 350,000, na wanasema watu wa Kenya ndio wako mbele zaidi kwa bidii. So mjipange. Tuna sign bilateral labor agreement hivi karibuni, nitarudi huko in another 3 weeks. Nasikia kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele. Mimi nikienda tu kwenda kutafuta ajira ya Wakenya siku mbili, kelele. Sasa.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Msimpigie kelele. Anaenda kutafuta ajira. Ajira gani ambayo anaenda kutafuta mtazamaji wangu ambayo hatujaiona? Ajira gani ambayo anatafuta tangia alipoanza kwenda, tangia alipoweza kuingia mamlakani akaanza kusafiri? Angekuwa amesha secure hizo job opportunities, watu wamepewa, tuanze kuona okay, kama ametafuta hizi ajira, watu wamepewa, wameanza kufanya kazi, tusipige kelele. Lakini sasa hivi anasafiri, tukiuliza anasema kwamba tunampigia kelele. Wazo lako mtazamaji ni lipi? William Ruto ako serious kweli na yale mambo ambayo anazungumza, ama anaenda tu anawadanganya Wakenya? Akitoka kule anaenda kwingine anawadanganya Wakenya, kwa sababu ni kana kwamba haelewi vile vitu ambavyo anazungumza. Sema nasi, ingekuwa ni vizuri. Je, uko na imani na William Samoei Ruto atakuja kutekeleza kazi yake? Kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba tumpe wakati, tumpe wakati, tumpe wakati, akiendelea kutudanganya. Ulisikia hapo awali alisema kwamba Saudi Arabia 500,000 job opportunities. Saizi amegeuza ni 350,000. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi na rejea mingi zaidi.